Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Jina naitwa Elisante Ole Gabriel, ni katibu mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi, nashughulikia sekta ya mifugo, na leo nimepata fursa ya kuja kutembelea maonyesho haya 43 ya biashara za kimataifa katika viwanja hivi vya Julius Nyerere. La kwanza niwapongeze sana waandaaji ambao wako chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara, lakini TanTrade ambao hasa ndio waratibu kwa kazi nzuri kwa kweli. Wamenieleza jinsi ambavyo mwaka huu wamekuwa na mwitikio mkubwa sana na makampuni mengi kutoka nje yameongezeka kutoka 508 mpaka 580, lakini pia hata makampuni ya ndani nayo yameongezeka kwa kiwango kikubwa sana. Lakini sambamba na hilo, na mimi niwapongeze sana wenzangu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa jitihada ambazo wamezifanya chini ya uratibu ambao ulikuwa chini ya mkurugenzi wa utafiti na ugani Dr. Angelo pamoja na wataalamu wengine, kwa sababu na sisi katika kushindanishwa basi tumeibuka washindi namba 3 ambayo sio haba kwa kweli. Wawili tu ndio wametuzidi, na niwahakikishie kwamba mwakani tuna mpango wa kwenda mpaka pale namba 1. Kwa sababu sasa mageuzi makubwa na mapinduzi makubwa yamefanyika ndani ya wizara yetu ya Mifugo na Uvuvi inayoongozwa na Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina, na sisi wasaidizi wake tunafanya kila linalowezekana ili kuhakikisha kwamba taswira ya wizara inazidi kuongezeka. Lakini kipekee pia nishukuru kwa taasisi zetu zote 6 ambazo zimeshiriki. Wapo LITA, TALIRI, Bodi ya Nyama, Bodi ya Maziwa, NARCO, lakini TVLA wameshiriki vizuri. Niwapongeze sana, na wakuu wa taasisi wengine wako hapa, nawapongeza sana kwa sababu ni kazi nzuri. Lakini sasa kwa ujumla wake, mambo ambayo nimeona hapa, nimetembelea mabanda mengi, lakini kimsingi yapo mazao makubwa matatu ambayo yapo katika tasnia yetu ya mifugo na uvuvi, hasa hii sekta ya mifugo. Yapo mazao ya maziwa, yapo mazao ya ngozi na mazao ya nyama. Kwa maziwa tumeona wadau mbalimbali wakiwepo Asas, wakiwepo wa Kilimanjaro, wapo Milcom, lakini pia hata Azam wanazalisha mazao mengi tu ya maziwa. Na pale ambacho tungesema kwa ujumla wake ni kwamba Watanzania wazidi kuongeza unywaji wa maziwa. Kwa mujibu wa takwimu kama nilivyosema za Food and Agriculture Organization na Dunia FAO, ni kwamba wastani wa mtu wa kawaida anatakiwa anywe lita 200 za maziwa kwa mwaka, lakini Tanzania tuko kwenye lita 47 mpaka 49. Kwa bado tuna jukumu kubwa sana la kuongeza hapo. Lakini pia tunasema hilo litafanikiwa pale ambapo tutazalisha na kusindika maziwa mengi yenye ubora. Na ubora wa maziwa unapatikana kwenye malisho mazuri. Na hapa tuliposimama ndio maana tuna vitu kama hivi. Hii inaitwa hay ambayo ni bale inayozalishwa na ina kilo kama 15 mpaka 20 hivi. Na bei yake huwa sio kubwa. Bei shilingi ngapi? 3500. Tunadhani ni bei nzuri mno. Kwa hiyo tunachofanya kama wizara ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na malisho ya kutosha, na ndio maana tunaongeza chachu ya uzalishaji wa mbegu ya malisho katika mashamba yetu mawili. Pale Kibaha tuna Vikuge, lakini Mbeya tuna Langwila. Na nitumie fursa hii nizidi kushukuru sana Wizara ya Fedha na Mipango, na hasa waziri mwenyewe Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, lakini pia katibu mkuu Dr. James. Wametupatia fedha. Kwa hiyo katika kituo chetu cha Vikuge sasa shamba lile tumeweza kununua matrekta matatu, ina majembe, haro na kila kitu. Na kwa kweli Watanzania wafahamu kwamba tuna mpango kabambe wa kuhakikisha kwamba malisho yanakuwepo ya kutosha, mbegu za malisho ziwepo, kwa sababu kwenye ilani ya CCM ya mwaka 2015 ibara ya 25B imesisitiza swala la kuhakikisha kwamba tuna malisho ya kutosha. Lakini kile kipengele Q inasema serikali iondoe au iweke utaratibu wa kuondoa migogoro kati ya wakulima na wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi. Sasa kuwepo kwa malisho na maji itasaidia sana kuondoa changamoto hiyo. Lakini pia tasnia ya nyama nayo inakwenda vizuri sana, na tunaamini kwamba kwa jinsi soko lilivyo sasa, uingizaji holela wa nyama haupo, kwa sababu pia operations za Gamba imefanya kazi nzuri sana, na tunaendelea kujipanga mwaka huu wa fedha tuboreshe.
Kwamba uingizwaji usiokuwa na mipango usiwepo, lakini pia wanaoingiza wawe na vibali, nyama ambayo imepitwa na wakati iliyo expire isiletwe, lakini pia na kuhamasisha pia Watanzania kula nyama zaidi. Bado ulaji wetu wa nyama ni mdogo sana. Mahitaji ya ile shirika la chakula duniani wanasema kwamba angalau mtu wa kawaida ale kilo 50 kwa mwaka mzima, ambayo ni kidogo kwa kweli. Makabila mengine kilo 50 mtu anakula kwa wiki moja tu. Kama mimi kilo 50 wala wiki haiwezi kuisha, ndio nimemaliza. Lakini basi angalau kwa mwaka mzima. Sasa takwimu zilizopo, yani kwa kukazana sana na kuchukua wastani, kwa wastani wa Tanzania wanakula kilo 15. Jamani, ni kidogo. Kwa Tanzania tule nyama. Na sasa kuna taratibu nzuri za kiafya, wala huna haja ya kuwa na wasiwasi. Ni kula nyama kwa utaratibu mzuri, fanya pia mazoezi, unakuwa na mwili mzuri ambao uko physically fit kama na mimi nilivyo hapa. Lakini kuogopa kula nyama eti kwa sababu ya kuogopa kitambi, nadhani ni kukosa pia uelewa mzuri kuhusu ulaji wa nyama. Kwa hiyo nadhani hilo nilisema, lakini niombe sana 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 wale wauzaji wa nyama watumie mizani ya kisasa, lakini pia waache kutumia magogo. Tafadhalini sana, kiafya ile ni hatari. Hatusemi hivyo tu kwa ajili ya kuvutia biashara ya mizani, lakini kwa kweli unapochakata nyama pale kwa kukata kwenye gogo, vile vichembechembe vikipikwa huwa haviishi, na mtu anapotafuna hata gundua ametafuna nyama au kibanzi. Kinapokwenda kwenye mfumo wa binadamu, ile alimentary canal, haikai vizuri. Kwa hiyo tuwaombe kwa ajili ya kutunza afya ya Watanzania, hilo nalo tuliangalie. Lakini zao la mwisho ni la ngozi. Ngozi sasa hivi tunazalisha vipande vile vya hides takriban 3,000, milioni 3.4 kwa mwaka. Lakini hizi ngozi ndogo ndogo inaitwa skin milioni 6.4. Na tunachosema ni kwamba tunahamasisha wadau wa tasnia ya ngozi waendelee kuchakata ngozi, kuongeza thamani, kusindika kufikia wet blue ambaye ni ubora wa kati, lakini pia ubora wa mwisho finished leather. Na sasa tulikuwa wiki iliyopita nilikuwa kile kiwanda cha Ase Morogoro, na 75% ya ngozi zinazozalishwa Tanzania wao wanaweza kuzitumia. Kwa wakiungana na wadau wengine, ina maana soko la ngozi sio tatizo. Lakini pia tulipoongea na wadau wa ngozi tumeona kwamba kuna haja ya kufikiria pia matumizi ya zile ngozi ambazo haziendi viwandani, kuwe na soko mwanana na soko zuri kwa ajili ya zile ngozi ambazo hazifai kiwandani, lakini zifae kwa ajili ya matumizi mengine. Kwa mfano sasa wenzetu wa Ghana na Nigeria wananunua ngozi nyingi kwa ajili ya chakula. Tafiti zilizofanyika ni kwamba kumbe ngozi ina virutubisho mahususi kwa ajili ya kupunguza kasi ya kuzeeka, na hakuna mtu anataka kuzeeka, hata wazee wanataka kuendelea kubaki kuwa vijana. Sasa wenzetu wamegundua hilo. Kwa hiyo nadhani sisi kama wizara tushirikiane na wenzetu wa Wizara ya Viwanda na Biashara tufanye tafiti. Tuna taasisi yetu ya utafiti TALIRI inaongozwa na Dr. Shirima, tufanye tafiti nzuri ili hata vyakula vingine huko mbeleni vya binadamu viweze pia kuingiza mazao ya ngozi. Lakini pia tafiti zinaonyesha pia kwamba ngozi bado inaweza kuwa ni rasilimali, malighafi nzuri ya kutengeneza pia vyakula vya mifugo. Kwa hiyo tunaamini kwamba hayo mazao matatu yakiweza kutumika ni jambo jema. La mwisho ni kwamba sisi kama wizara kwa mwaka wa fedha 2019/20 kwa kweli tumejipanga vizuri, na waziri wetu Luhaga Joelson Mpina ametuelekeza vizuri, na niseme tu wazi kwamba ni wiki ijayo pia tutakuwa na kikao cha jumla cha kujipanga zaidi. Tunategemea tarehe 9 mwezi wa 7 ili kuweka mwelekeo mzuri, lakini pamoja na mambo mengine tunategemea kufanya mazao haya ya mifugo yaweze kuchangia vizuri kwenye uchumi wa viwanda, yaweze kuchangia vizuri kwenye pato la taifa. Inawezekana, na sekta hii izidi kukua zaidi. Kwa mwaka ujao wa fedha au mwaka huu wa fedha 2019/20 tumepangiwa sekta ya mifugo kukusanya bilioni 50. Sisi tunaamini tunaweza, na tunachofanya hiyo tarehe 9 tunategemea tukikutana tujipange zaidi, ikiwezekana hata tuzidi kiwango hicho. Ombi langu kwa Watanzania na ombi mahususi, tumieni bidhaa za Kitanzania kutokana na mazao ya mifugo. Mnapofanya hivyo, mnafanya mambo mawili makubwa ya maana. Kwanza, mnaongeza ajira kwa Watanzania, lakini la pili, mnaongezea nchi yetu pato la taifa. Tupende cha kwetu.
Subscribe MCL Digital.